Safi mtazamaji, amini usiamini, leo ndo nimekuja kuprove kwamba William Samoei Ruto anakuwa controlled 100% na Rigathi Gachagua. Kwenye video hii nataka nikupe na prove, sio prove tu ya maneno, prove ya video. Jamaa anainamia kabisa Rigathi Gachagua. Nataka nikuambie kitu kimoja, nilipo sasa hivi sidhani kama nchi ambayo inajielewa, nchi ambayo ina viongozi ambao wanajielewa, kunaweza kukawa eti deputy president anamcontrol president. Sidhani. Kwa mfano Tanzania kuna Samia Suluhu. Kwanza mimi hata sijui naibu wa Samia Suluhu ni nani, yaani sijui hata kama Tanzania wanakuwaga na naibu wa rais, for sure kabisa sijui, lakini I'm sure Samia ndo anaicontrol Tanzania. Sisemi kucontrol kwa njia mbaya ama nini, lakini yeye ndo the most senior, yani yeye ndo mtu mkubwa pale, yani ukiangalia in terms of viongozi na vitu kama hivyo, yani yeye ndo kama kichwa. Afu sasa wale wako hapa chini yake wanamsaidia na vitu kama hivyo, sio vibaya, lakini ifikie situation ambayo naibu wa Samia anamcontrol, then kuna kitu ambacho kinaendelea. Wachana na Tanzania, Uganda kuna Museveni. I'm very sure, mimi ndiyo sijui naibu wa rais wa Uganda ni nani, au hata kama wanakuwaga nayo na nini, but I'm sure sidhani kama kuna mtu anamcontrol Museveni. Nikisema kucontrol simaanishi kwa ubaya, lakini naibu wake kuonekana na nguvu kumshinda. Oyo, hiyo inatokea kwa sababu kuna situation ambayo naibu anafanya makosa, but rais huyu ambaye sasa ndo mkubwa wake hawezi akamrekebisha. Yani ndo situation ambayo tuko nayo hapa Kenya. Kwa mfano, vita ambayo inaendelea au ugomvi ambao inaendelea kati ya Gachagua na Sakaja, kwani nani ana makosa hapo? Hata nyinyi mkiangalia, tuachane na sijui mimi nachukia mtu fulani, sijui sikupigia mtu fulani, tuzungumzeni ukweli jamani. Wewe ukimwangalia Gachagua, mwangalie Sakaja, nani ana makosa? Sikiliza wanavyozungumza wote, nani ana makosa? Unataka kuniambia wewe hata kama ulimpigia William Samoei Ruto kura na ulimpigia kwa sababu ya Gachagua, hauoni makosa yake? Kusema kwamba wao kama Wakikuyu ndo walimchagua Sakaja, hauoni kama ni kitu kibaya? Nataka tuende step by step ndo tujue na tupate ni kwa sababu gani Ruto anamwogopa Gachagua. So hii drama imekuwa ikiendelea, and kwenye interview aliulizwa huyu hapa Ruto, tulia tu dakika kidogo nitakuonyesha hiyo video clip. Ikawa ameulizwa swali kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea hapa, ni ugomvi wa Sakaja Gachagua. Gachagua ni naibu wako, Sakaja ni kama gavana wako, kwa sababu alipata ushindi kutumia chama chako cha UDA. But vita ambayo inaendelea, wewe unaonaje? Ni kitu kipi unazungumza? Jamaa anasema eti hizo ni shida ndogo ndogo za party, eti tutakaa chini to solve. Oh, kuna magavana ambao ni first time yao. Wewe unataka kwani yani Ruto ni gavana anaona ana shida. Unaona, ni Sakaja anaona ana shida. Yani hataki kugusa kitu chochote ambacho bana, hapa kuna kitu. No, hapa kuna kitu. Yani anasema oh, kuna magavana ambao ni first time yao kuwa pale, wengine hawajui, wengine wanajua. Wewe mwenyewe wewe kama William Samoei Ruto, kwani ni mara yako ya ngapi unakuwa rais wa Kenya? Si ni mara yako ya kwanza? Si ni first time yako? Gachagua naye ni mara yake ya ngapi anakuwa deputy president? Si ni mara yake ya kwanza? Kwa nini unamuona tu Sakaja kama ndo mtu ambaye ndo mtu wa kwanza, yani ndo mara yake ya kwanza na anakaa kwenye kiti cha ugavana? Ah, bana, wacheni kutuchezea then. Tuambieni tu what's going on, kwa sababu kama haumwezi ukamkosoa Rigathi Gachagua, then it means there is something going on, sisi hatujui. Unataka kuniambia rais unaweza ukamkubalia Gachagua azungumzie issue ya, yani kwa mfano kama ile issue ya hata kazi ambazo zimesalia hizi za kiserikali, mtaona majina ya Wakikuyu. Wakikuyu sisi ndo tulifanya nani Sakaja akapata nafasi. Yo, hayo ni maneno ambayo Yani hata kiongozi anapozungumza sijui anazungumzia kwa sababu gani. Kwa sababu cha kwanza tunamuona mkabila. Cha pili, angalieni Gachagua ni mtu ambaye kama sio Mount Kenya hakuna kitu kingine anazungumzia. Afu Ruto anatuambia kwamba kuna tatizo, eti hizo ni matatizo ndogo ndogo tu za chama, sijui tuta. Ai jamaa anakuwaga na mdomo mtamu sana, but trust me, huyu Ruto tayari ameingizwa baridi. Nipe tu 30 seconds nikupe hiyo video clip, nikupe hiyo proof, nikuonyeshe namna ambavyo jamaa amekubali sasa, amekubali kubao. Amekubali kabisa Gachagua ndo baba lao sasa hivi. The reason why jamaa anatulia hivi ni kwa sababu tayari ameingiza baridi. And ni mtu ambaye pia inaonekana anawasikiliza au anawafuatilia viongozi kutoka Mlima Kenya wakisema oh, sijui nini, Gachagua ndo mtu wetu. So sijui anaogopa nini, sijui anaogopa 2027, sijui anaogopa watu wataona wanagombana, sijui ataona. Lakini kama nchi inaenda hivi, inatakiwa kwenda hivi jamani, si unaongea wewe ndo rais, ikiharibika ni wewe tutakulaumu, hatutamlaumu Gachagua. Trust me. Kenya sasa hivi ikiharibika, sisi hatujui Gachagua ni nani. Tunajua Ruto ndo rais wa tano. Rais wa tano haitawahi tokea Gachagua na Ruto. Ruto ndo alikuwa rais wa tano. Nenda hata Wikipedia search the fifth president of Kenya ni nani, utamwona Ruto au utamwona Gachagua. So Ruto, mimi kitu ambacho naomba kabisa, hata ndugu yako akifanya vibaya mkosoe, mwambie hapa Gachagua haujafanya vizuri, fanya tu freshi. Kwa nini wengine mnawakosoa live live kwa kamera, mnaongea mic nini kila kitu, taa zimewashwa? Kwa nini wengine wakifanya makosa mnajifanya ni vitu ndogo ndogo tu? Sasa issue ya Raila kutetea wananchi through maandamano mnaona ni kitu kibaya. Gachagua anapopalilia ukabila hapo hamuoni. Bana, mnatupima sana akili. Tazama hii video clip mtazamaji wangu, utakubaliana na mimi kwamba Ruto amekubali. Trust me, amekubali kukalishwa na Gachagua and hana option nyingine. Yani hana kabisa option nyingine, na pale atoki na amewekwa hivi, na bado ikiendelea hivi tunaelekea pabaya sana mtazamaji wangu. Naitwa Mr. Double J, nataka nikuache na hiyo video clip. Subscribe kama hauja subscribe, share link yangu bana kwa watu wengine ambao unahisi wana uwezo wa kusikiliza Swahili, na support imekuwa kubwa. Nishukuru wote ambao tunakuwa nao pamoja kupitia ulimwengu wa siasa. Niambie pia unanitazama kutoka nchi gani, kwa sababu naamini familia imekuwa kubwa, so nitajua nani ana represent sehemu gani kutoka nchi au ana represent Double Updates kutoka sehemu gani. Mimi mara nyingi na reply comments zenu. Tazama hii video clip na tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
The same way I am waiting. The court have taken, the people have gone to court. I cannot appoint CSS, CASS. I am waiting. So those ones are also waiting.
Okay.
People have gone to court. When the court decides, because we all respect the court, we will
The money. Your Excellency, you have been elected for the first 5-year term. I want to bring in an aspect of your election that perhaps would be of interest. There's something that happens in this country, political patronage. Already we are seeing conversations going on in your own party, for example, with Nairobi County, and I know my colleagues will talk about it, where Johnson Sakaja is actually put on the chopping board. We supported you in this election. You have to do our bidding. But my question is, based on some of the proposals in the past, for example, the BBI proposed 7-year term. Straight after your swearing in, there was an outrageous proposal on removing the term limit, which you rejected as soon as it was mentioned. But my question is, would you, now that you sit on that seat, would you propose, for example, that what was being mooted then, a 7-year term, for example, an amendment of the Constitution, a single term for the president, ends this patronage so that you are not heavily burdened by the next election in 2027? So you know I have a 7-year term, one term, I'm gone. Would you say that would be important to end this culture of political patronage?
I don't have the monopoly of making proposals for changing the Constitution. I have made mine. Why don't you make yours? Including even that one. That's okay. There's no problem. Let us all, because the Constitution is not about a person. Ndio, Bwana Smart? Yeah. So even Ken, that suggestion you are making, You can make, or others can make whatever they want, whatever suggestions they want. It will be assessed on its own merit. It will be processed by the structure provided by the Constitution, either as a parliamentary initiative or as a citizen initiative, whatever. So there are many proposals that can be considered. I have made the ones that I think, for me, from where I sit, my desk, I want the issue of two-thirds gender sorted out for two reasons. Number one, I made a commitment to women of the Republic of Kenya. And number two, I found a challenge on the desk left by Uhuru Kenyatta on dissolution of parliament on account of failure to have two-thirds. I have an interest from where I sit as president. I have an interest in accountability. That's why I'm proposing that let us have ministers go to parliament to answer questions. I have an interest in accountability. That's why I want the leader of an office be created of the leader of the opposition so that my challenger is not left addressing people in funerals. At least he has an office and a bureaucracy to support him.
No,
Mr.
Mr.
President,
President.
I have to ask this question.
No, I'm just saying we create a forum, a respectable forum for the alternative government, to also function, so to keep government to on
Yes.
Okay, Mr. President, we hear you.
check. And I'm telling you, when I talk about creating an office, I am not talking about creating a job for a person.
Yes. Okay, Mr. President.
I am talking about creating an institution that will outlive all of us and support the delivery of government services by keeping the executive on check.
Mr.
But are you captured as a politician with patronage?
President.
Are you captured or it's okay? It's a phenomenon that is accepted.
Let me tell you, politics world over is about interests.
Yes.
Politics is about interests. So you can never have politics that don't have interest. Even the reason people vote for me is because they have an interest. Mtu ana time, hii Hustler Fund nitapata hapa. Hapa nitapata mambo yangu ya ile universal. Hapa iko maneno yangu ya kilimo. So people vote for interests. And for the case you have mentioned about Nairobi and what have you, that's a political challenge we have as a party.
Yes.
We will sit down as a party and sort it out.
Okay.
We have the acumen to do it. We have a new governor in Nairobi. There are issues. He's trying to do this. He's trying to do that. Some he gets right. Some maybe he needs a bit more consultation, something like that. And that's why I am there.
You're micromanaging the
I will, no. We will support all our governors. Some of them are making the right decision. Some of them are not. We just managed to do something about Meru. In fact, as I talk to you now, there is a conversation with Meru leaders, which my deputy is going on with, to make sure that we support them politically, because the governor does not have so much experience in managing politics.
So you need to manage that.
So we have to help.
Mr.
Mr. President, I understand that we are out of time.
President, we are, Yeah.
I need to hand over to our lead moderator, but we've been here for, I think, over